Usiku wa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024 unaweza ukawa usiku wa maajabu na wa kumbukumbu kweli kweli kwa wananchi wa taifa la San Marino ambao walimisi kupata ushindi kwa muda wa miaka 20 na hatimaye kwenye kutafuta nafasi ya kwenda kufuzu kwenye michuano ya UEFA Nations League. Hatimaye baada ya miaka 20 taifa la San Marino linapata ushindi wa bao 1-0 mbele ya timu ya Liechtenstein. Bao pekee la San Marino lilifungwa na Nico Sensoli dakika ya 53 na kufanya taifa hilo kuweza kupata ushindi wa kwanza baada ya miaka 20. Unaweza ukajiuliza, baada ya miaka 20 kupata ushindi wa bao 1-0, kipi ambacho kilifanyika kwa taifa hili la San Marino? Serikali ya San Marino imetangaza leo ni siku ya mapumziko kwa ajili ya kusherehekea ushindi huo ambao waliupata usiku wa kuamkia leo wa bao 1-0. Taifa la San Marino kwa mara ya kwanza siku ya jana lilifanikiwa kupata ushindi wake wa kwanza tangu itambulike na FIFA. San Marino walikaa miaka 20 bila kupata ushindi wowote kwenye michezo ambayo wameicheza, yaani michezo 141 bila ushindi wowote ule. Kwa Kiswahili tuna maneno mengi sana ambayo tunaweza kusema. Kwanza tunaweza kusema kipofu kaona mwezi, pamoja na maneno mengine mengi ambayo huenda yangekuwa ya pongezi kwa taifa hili la San Marino. Ukiachana na ushindi wa bao 1-0 ambao waliupata mbele ya taifa la Liechtenstein, timu ya taifa ya San Marino mara nyingi inapofungwa mabao machache basi kwao inakuwa kama ushindi. Ukiangalia katika michezo iliyopita, walifungwa jumla ya mabao 4-1 wakiwa nyumbani dhidi ya Cyprus, wakafungwa tena jumla ya mabao 4-0 mbele ya Slovakia, na mchezo pekee ambao walipoteza kwa mabao machache ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2022 ambapo walikutana na taifa la Saint Lucia na wakaweza kubugizwa kwa bao 1-0 licha ya Saint Lucia wenyewe kuwa pungufu ya mchezaji mmoja uwanjani baada ya mchezaji mmoja kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo kwa San Marino leo ni kama sherehe, ni kama vile ambavyo kwetu tunasema siku ya nane nane, siku ya saba saba, siku ya uhuru na sherehe nyingine nyingi. Lakini kwa taifa la San Marino ushindi wa bao 1-0 waliopata baada ya miaka 20, baada ya michezo 141, hatimaye imekuwa ni kama sherehe ndani ya taifa hilo.